Bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Naam, wapenzi watazamaji, tunapenda kuangazia yale ambayo yanajiri leo hii katika Mashariki ya Kati baina ya linaloitwa taifa la Israeli pamoja na wanamgambo wa Hamasi. Naam, tunataka tuangalie chanzo cha mgogoro huu ni nini, na halikadhalika pia hawa Mayahudi au Israeli ni watu gani hawa, wametokea wapi na imekuwaje haya yanayotokea na yanayojiri leo hii katika Mashariki ya Kati. Ni mengi ya kuzungumzia katika kulitizama lile ambalo lajiri leo hii katika Mashariki ya Kati, lakini mimi ningependa nifanye mukhtasari mno juu ya unwani isemayo Israeli kirusi kilichopandikizwa Mashariki ya Kati, nikiwa namaanisha ya kwamba uwepo wa Israeli katika Mashariki ya Kati si uwepo wa kawaida au wa kijiografia kama inavyofahamika. Tunaona ya kwamba baada, tukirejea katika historia ya Mayahudi kupata mateso mbalimbali katika ulimwengu hasa maeneo ya Ulaya, ambapo walianzia Urusi kule wakipigwa, wakitengwa, wakifukuzwa. Ukirejea Ulaya hali ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo walikuwa wakikimbilia hasa Amerika na wengine wakiwa wanakimbilia Palestina. Kwa hiyo tusiingie katika historia hiyo pana ambayo inahitaji muda na ni ya muda mrefu mno. Si tutizame umuhimu wa uwepo wa Israeli katika Mashariki ya Kati ni kwa nini? Kama inavyofahamika, tukirejea katika historia, baada ya kuwa baraza ambalo lilikuwa kipindi hicho kabla ya UN, kwa maana ya kwamba kabla ya Umoja wa Mataifa wa leo hii, eneo lile la Palestina lilikuwa linaishi Waarabu kama inavyofahamika, na Mayahudi pia walikuwepo, lakini kwa asilimia ndogo sana. Ilipoasisiwa ili baraza la UN, Umoja wa Mataifa, mwaka 1947 ndipo sasa kukaasisiwa taifa rasmi, nchi rasmi iitwayo Israeli. Yaani tukirejea kabla ya mwaka 1947 kulikuwa hakuna nchi inayoitwa Israeli. Kwa hiyo hawa mabwana baada ya kupewa ardhi pale, na walikuwa ni takriban asilimia 30 tu ya wakazi wote wa nchi ya Palestina. Kwa hiyo asilimia kubwa ilikuwa ni Waarabu. Naam. Kwa hiyo kila ulimwengu ulikuwa unawakataa Israeli. Tukienda upande wa Urusi walikuwa wanawafukuza. Hali kadhalika inafahamika pia katika historia iko wazi. Tukirejea Ujerumani kipindi cha Hitler, kama inavyoambiwa kwamba alifanya mauaji ya kimbari dhidi ya Mayahudi kwa kadhia maarufu ya Holocaust. Kwa hiyo maeneo mengi ukirejea katika ulimwengu ni watu walikuwa hawamkubali Myahudi. Na hapa ndipo ambapo tunataka tutizame zaidi. Kwa nini? Kutokana na ile ideolojia ambayo alikuwa anaibeba Myahudi ya kwamba anajiona yeye ndiyo mtu bora zaidi, yeye ndiyo ambaye anastahiki zaidi kuishi kuliko wengine. Kunapokuwa na mkanganyiko wa maslahi kati ya Myahudi na asiyokuwa Myahudi, maanake inabidi Myahudi ndiyo atangulizwe. Na kwa masikitiko makubwa, ideolojia za namna hii, itikadi za namna hii pia zimeenea kwa upande pia wa Wakristo, hasa maeneo yetu ya Afrika, baadhi wakiwaona kwamba Mayahudi ndio taifa Teule, kwamba ndio ile Israeli iliyotajwa katika Bible. Naam, tukipata fursa kipindi kingine tutakuja kutizama kweli hawa Mayahudi hawa, hili taifa linaloitwa Israeli leo hii ndio hilo taifa tukufu kweli, ndio hilo lilotajwa katika vitabu vitukufu au la, hawa ni watu wengine? Hiyo tutakuja kutizama katika sehemu nyingine. Lakini umuhimu wa uwepo wa Mayahudi au Israeli Mashariki ya Kati, hichi ni kirusi ambacho kimepandikizwa hapa na wazungu kwa lengo la kuweza kuitawala Mashariki ya Kati, kuwatawala Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Maanake Mashariki ya Kati wako Wafursi, wapo Waturki na mataifa mengine yasiyokuwa Waarabu. Lakini lengo kuu la hawa mabwana ni kwamba kuhakikisha, na ndio siasa ya wazi ya Amerika katika upande wa mambo ya nje, ni kwamba kwa yote ambayo yatatendeka Mashariki ya Kati, yeye siku zote unaona yuko upande wa Israeli, hata kama yeye ndio mkosefu. Na hayo tumeona katika vyombo vya habari haya masiku yaliyopita hapa kadhaa. Kwa hiyo nukta muhimu, ukitizama nchi za magharibi wote walimkataa kumpa hifadhi Mwisraeli, hawakuwapa Mayahudi hifadhi. Kwa hiyo wengi walikuwa wakimbilia Amerika, na baada ya hapo sasa, baada ya kupita yale maafikiano ya UN mwaka 1947 ndipo ikaasisiwa taifa hilo ambalo linaitwa ni taifa la Israeli. Lakini lengo kubwa tumesema ni kuweza kuidhibiti Mashariki ya Kati. Vipi sasa? Ni kwa maana ya kwamba haitakiwi Mashariki ya Kati, nchi yoyote ambayo inapatikana katika Middle East kuweza kumiliki teknolojia, hasa ikiwa inafungamana na teknolojia ya nyuklia katika masala ya usalama. Naam, wamiliki fedha watakavyomiliki, lakini wasiweze kuinuka wakawa wao ni wenye nguvu, kwa kuwa hii itakuwa ni hatari kwa mataifa ya Ulaya, mataifa mengine ya Magharibi, halikadhalika pia kwa upande wa Amerika. Kwa hiyo siasa ni kwamba tuwekee watu na hawa watu tuwadhamini kwa nguvu zote, kwa hali na mali, ili waweze kuidhibiti Mashariki ya Kati. Na katika hilo nitakupa mifano kadhaa. Uwepo wa Israeli Mashariki ya Kati ni kwamba yeye tu ndiyo awe mwenye nguvu kuliko nchi nyingine yoyote ile katika upande wa teknolojia, upande wa kijeshi na maeneo mbalimbali ya kimaendeleo. Isitokee nchi nyingine ikaizidi Israeli, na kukawa kuna sasa propaganda nyingi katika upande wa media ya kuitangaza Israeli ndiyo taifa teule, Israeli ndiyo superpower wa Middle East na hali kadhalika. Kwa hiyo hata ukirejea katika upande wa zile listi za majeshi bora duniani utaikuta Israeli, kama sitakuwa nimekosea, ni jeshi la 16 kwa ubora ulimwenguni. Kwa nini? Kutokana kwamba teknolojia ya juu waliokuwa nayo, halikadhalika msaada mkubwa wa kifedha, kimali ambao wanapatiwa na mataifa ya magharibi. Na hawa ukirejea chanzo chao kikubwa kinarejea katika familia ya Kiyahudi ambayo ilikuwa ina pesa, ni miongoni mwa familia kongwe za kale za Kiyahudi ikifahamika kama Rothschild family. Hawa mabwana ni watu ambao walikuwa wana uwezo mkubwa na ushawishi mkubwa katika mataifa mbalimbali ulimwenguni, na mpaka leo hii ndio ambao wanashikilia asilimia kubwa ya uchumi wa huu ulimwengu. Hizi media zote ukizitizama, asilimia kubwa zinarejea kwao. Kwa hiyo utamkuta hata katika ile listi ya matajiri duniani ukimkuta si Myahudi, basi nyuma yake kuna Myahudi. Kwa share kubwa mabenki mbalimbali katika ulimwengu huu wanayamiliki mabwana hawa. Kwa hiyo nguvu zote akapewa Mwisraeli kuweza kuwadhibiti hawa watu wanaoishi katika Middle East ili wasiweze kuwa ni hatari upande wa magharibi. Naam, Katika hili ndo utagundua ya kwamba nchi yoyote ile ambayo ilikuwa inajitahidi kuweza kuinuka kwa upande wa kiteknolojia, hasa katika masala ya teknolojia ya nyuklia, utaona Mwisraeli alikuwa akijitahidi kwa kupitia taasisi yake hii ya Mossad kuhakikisha wataalamu wote wanauawa, imma wakubali kuhama katika nchi walizopo waende Marekani kule, na Mwamerika ndiye aweze kuwatumia ile elimu waliokuwa nayo waweze kuizalisha pale Amerika na si nchi nyingine, kwa faida ya Mwamerika na Mayahudi. Na ikiwa kinyume na hivyo, basi atauawa. Nitakupa mifano kadhaa ambayo ipo katika historia na ni mifano ya hivi majuzi juzi, yani si miaka mingi. Ukirejea upande wa Misri mfano, yupo dokta ambaye akifahamika kwa jina la Samira Musa. Huyu ni mwanamama ambaye alikuwa ni mtaalamu wa masala ya atom, kwa maana atom scientist. Huyu mama ni katika watu ambao waliuawa na Mossad. Kwa nini? Kwa sababu ana huo utaalamu wa masuala mazima ya nyuklia. Halikadhalika ukirejea ndani ya Misri hiyo hiyo utamkuta Dr. Yahya Al-Mushad. Huyu ni Egyptian nuclear scientist pia, ni mwanasayansi pia wa masuala ya kinyuklia. Aliuawa katika hoteli ya Paris ambayo ikiwa inafahamika kama Meridian. Ndani ya hoteli akauawa. Na ukitizama huyu bwana alikuwa na ukaribu mno na Saddam, alikuwa akishirikiana na Saddam, na tunafahamu yapi yalimkuta Saddam baada ya miaka kadhaa iliyofuata. Naam, tukirejea pia tunamuona Said Badir ambaye aliuawa nyumbani kwake Iceland, ambapo ilikuwa ni mwaka 1989. Hali kadhalika pia kuna dokta ambaye akifahamika kama Samara Majid ambaye huyu yeye aliuawa katika nchi ya Marekani. Na huyu alikuwa pia ni nuclear scientist. Kwa hiyo utatizama ni hali gani, na wote ambao wako nyuma wa mashambulizi na kuuawa kwa hawa wanasayansi ilikuwa ni Mossad, na magazeti yao na vyombo mbalimbali ulimwenguni vimeyathibitisha hayo. Hii ni kwa upande wa Egypt. Ukirejea upande wa Iraki mwaka 2003, kabla ya Amerika na washiriki wake kuivamia Iraq, Mossad, ili shirika la kijasusi la Israeli, lilikusanya taarifa mbalimbali kuhusiana na wataalamu wote wanasayansi hasa wa masala ya nyuklia ambao wanapatikana ndani ya Iraq katika vyuo tofauti tofauti mbalimbali vya Iraq wakifundisha ama ambao wanajishughulisha kwa kushirikiana na Saddam katika kile kinu ambacho walikuwa wakishirikiana mambo ya uzalishaji wa teknolojia hii ya nyuklia. Naam, wakakusanya data zinazohusiana na hawa watu kiasi kwamba walikusanya data za watu wengi kabla hawajaivamia Iraq. Hizi data zikaenda zikapewa Mwamerika, ndio akakabidhiwa data hizi. Nayo pia ni taifa katika upande wa kitengo cha kijasusi cha Amerika CIA. Wakabidhiwa data hizi kuhusiana na wataalamu wote wanasayansi wa Kiiraq ambao walikuwa wakijishughulisha hasa na masala ya nyuklia, kwa maana wanafundisha au wanashirikiana na Saddam katika kile kinu chake. Kabla ya hapo tunafahamu kwamba kinu kile Mossad walikilipua mwaka 1981, lakini ni kinu tu walikilipua, lakini wataalamu wake wapo, wanasayansi wa Kiiraki wako wengi na mashuhuri. Kwa hiyo Amerika akaenda akawakusanya wale wote kabla hajaivamia Iraki na akawapeleka nchini mwake moja kwa moja wakashukia pale Florida. Hawa mabwana wakaambiwa imma washirikiane na Mwamerika, maanake wafanye kazi Marekani na watapewa maisha mazuri, au la, kama hawatafanya hivyo basi watauawa. Katika wataalamu wote wale 310 hawakukubaliana na Mwamerika, hivyo wakarejea makwao. Na tunaona nini kilijiri? Waliuawa mmoja baada ya mwingine majumbani mwao, kwa sababu data zote alishazikusanya Mossad na akawapatia wa Marekani. Miongoni mwa hao ambao waliuawa ni huyu dokta maarufu akifahamika Dr. Huda Saleh Mahdi Iyash. Huyu ni mwanamama ambaye pia alikuwa ni mtaalamu wa masala ya nyuklia. Kwa hiyo huyu ni katika wakina mama ambao waliuawa, wataalamu hawa na science. Hii ni kwa upande wa Iraki. Njoo ambapo hii ndo maarufu sana kwa watu, upande wa Irani. Ukirejea Irani, yale yale Mossad aliyoyafanya katika mataifa mengine ya Kiarabu ndiyo ameyafanya katika taifa la Irani. Na ifahamike kwamba Irani wao si Waarabu, hawa ni Waajemi. Naam, dokta wa kwanza ambao walimuua alikuwa anafahamika kama Masud Muhammadi. Bwana huyu alikuwa ni mhadhiri katika University of Tehran. Mwezi wa Januari 2010 ndipo walimuua kwa kutumia pikipiki ambao walikuwa wameitia mabomu na ikawa karibu na nyumba yake, alipotoka ikawa ndio mwisho wake. Halikadhalika pia tukimrejea kuna Dr. Majid Shahriani, ambapo huyu naye alikuwa ni mwalimu mhadhiri katika chuo cha Behesht University, naye pia walimuua Novemba 2010, hivyo hivyo kwa mlipuko ambao ulitiwa katika gari lake. Tukirejea pia kuna Dr. ambaye alikuwa akifahamika kama Darwish Rizai, ambaye naye pia walimuua, ilikuwa ni Juli 2011. Kuna mwingine pia akifahamika kama Jenerali Hassan Muqaddam, huyu naye walimuua Novemba 2011. Mwingine ni Mustafa Roshan ambaye pia Januari 2012 pia waliweza kumaliza. Na hawakutosheka na huyo. Mwisho mwisho hapa siku karibia takriban sasa hivi ni miaka miwili ambapo imepita, huyu mwanasayansi wa Kiirani ambao wa mwisho waliweza kumuua akifahamika kama Mohsen Fakhrizadeh. Huyu kwa kutumia majasusi chini ya 20, wengine wakiwa ni wa nje na asilimia kubwa wakiwa ni wa ndani ya Irani. Ifahamike kwamba ndani ya Irani kabla ya mapinduzi ya kufanyika ndani ya taifa hili la Irani kumwangusha Shaha, ndo ikasimamishwa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani mwaka 1979. Kulikuwa kunaishi Mayahudi. Hawa baada ya mapinduzi kufanyika wakahisi hatari katika usalama wao. Kuna ambao wengi walikimbilia Israeli na wengine wakaenda katika mataifa mengine, lakini wapo ambao pia walibaki ndani ya Iran kwa sababu ni watu ambao wanafahamika kwa historia kwa muda mrefu, ni wakazi wa Kiirani, lakini Mayahudi. Naam, kwa hiyo Mossad ikachukua fursa hii ikawaandaa wale ambao walikuwa wamekimbilia Israeli katika masala hayo ya kijasusi, na hao ndio waliokuja baadaye wakarejeshwa Teheran na wakaweza kutekeleza mauaji ya hawa wataalamu na wanasayansi wa Kiirani, wasomi wakubwa wakubwa, hasa katika masala ya nyuklia na hizo nguvu ya atom. Kwa mantiki hii inamaanisha ya kwamba Mwisraeli hataki kuona taifa lolote ambalo linapatikana katika Mashariki ya Kati likaweza kuwa na nguvu kuliko yeye. Ndio maana linaweza kufanya haya mauaji ya kikatili na ugaidi huu ambao unafanya, maanake unawalipua watu, unaua watu kisa tu kwa sababu ni wataalamu, hasa wale ma specialist wa nuclear physics. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atajishughulisha na masala ya nuclear physics ndani ya Middle East hataweza kubaki salama kwa upande mwa Israeli. Kwa hiyo lazima auawe. Sasa watu kama hawa ambao wana fikra kama hizo, ndio maana tukaeleza kwa mukhtasari, hichi ni kihusi ambacho kimepandikizwa katika Mashariki ya Kati ili kuweza kuitawala hii Mashariki ya Kati isiweze kufurukuta mbele ya wa Magharibi. Na yote haya ambayo nimeweza kuyasema utayakuta katika majarida mbalimbali, magazeti hasa ya Kizayuni na ya Kiyahudi yameandikwa na kuthibitishwa, na ya Kiamerika pia kama vile ABC, CNN, CBC, yote haya utayakuta. Na mmoja mwa watu maarufu na mashuhuri kwa upande wa Mayahudi ambaye yeye ni specialisti hasa katika masala yanayohusiana na Mashia na Ushia na hasa Hizbullah, huyu bwana anaitwa Yuri Labrani. Ukisearch katika Google utampata vizuri huyu bwana. Huyu bwana ndiyo anahusiana na masala ambayo yanahusiana na Ushia, Mashia na Hizbullah katika Middle East. Kwa hiyo chochote anachokifanya, anachotaka kukifanya Mwisraeli lazima achukue ushauri kutoka kwa huyu. Kwa hiyo huyu katika majarida na ameandika makala mbalimbali kuthibitisha yote haya, kuonesha hii ni kazi ya huyu Myahudi Mwisraeli. Kwa hiyo haya ambayo tunayaona leo hii ni kwamba wamefika pahala kwamba Hamas tena hawawezi kuvumilia yale madhila na kukandamizwa ambako wanafanyiwa dhidi ya wanafanyiwa taifa lao na Waisraeli. Kwa hiyo inshallah tutakuja kutizama haya ambayo yanaendelea kwa undani zaidi. Tutosheke tuna haya kuweza kumfahamu huyu Myahudi ni nani na ideolojia yake ni ipi hasa kuelekea watu wengine. Cha kusikitisha zaidi, bwana huyu hata upande wa Amerika Myahudi ndio ana ushawishi kwa 80%. Haya ni magazeti mbalimbali na makala mbalimbali yanasema, tena ya kimagharibi yanathibitisha hilo. Vile vyama vikubwa viwili vya Amerika vyote vina fadhiliwa hasa katika kipindi cha kampeni na Mayahudi, na ndio maana unaona utitiri wa viongozi wa kimagharibi wote kipindi hichi wanakimbilia Israeli kwenda kumpa imani kwamba tuko na wewe, silaha, kila unachokihitaji sisi tupo tayari na tunakuunga kwa wewe kwa mauaji utakayofanya yoyote yale. Kwa nini? Ni kutokana na ushawishi wa mabwana waliokuwa nao ulimwenguni. Naam, tukutane sehemu nyingine, siku nyingine, tuweze kudadavua zaidi yale yanayojiri Mashariki ya Kati.